Habari zenu?
Mzuri.
Hey, habari yako? Oh, mama mimi. Upo? Na wewe? Hey. Mama bado?
Niko.
Uko?
Niko salama.
Kwa nini unapotea hivi?
Sijapotea sana.
Ah, na wewe?
Niko
Arua, unajua jinsi tunavyofanyanga tukiingia mkutano. Nimeona mgeni amekuja hapa, lakini kabla hatujajua mgeni wetu, tulikuwa tukiongea kuhusu soil pH. Si mnajua hivyo wakulima?
Ndio.
Sasa Mama Sara, nimeona umekuja na mgeni.
Nimekuja na mgeni, nilikuwa na mgeni kutoka huko Nyabsawa. Sasa tumewaletea
Oh. Karibu, karibu.
Mgeni karibu, karibu.
Asante sana. Kwa majina, mimi naitwa Celestine Kibweka kutoka Nyabusawa.
Sasa Bwana Orwa na hawa wakulima wenzangu, mmekaribisha mgeni kwa mkutano?
Karibu,
Tumekaribisha.
Karibu, karibu, karibu.
karibu, karibu, karibu.
Sasa tulikuwa tukiongea juu ya soil pH.
Soil pH. Na kabla sijaenda mbele, soil pH ni nini?
Mama Frank, we vile umekuja na mgeni, si unaweza ukaeleza mgeni maana ya soil pH?
Maana ya soil pH ni shamba ile ambao kuna chumvi mingi.
Oh, sawa.
Mgeni ni chumvi kwenye udongo.
Kwenye udongo.
Oh. Unaweza jua aje chumvi ni nyingi kwa shamba lako kama hujapima ama?
Hawa wakulima wote wenye unawaona hapa washawahi pima shamba lao. Sasa nataka nikueleze kidogo jinsi sisi tulipima hii udongo wetu. Mradi ilitusaidia ikatuletea mashine ya kupima udongo. Sasa sisi kama wakulima tulipima udongo wetu, lakini matokeo yenye tulipata haikuwa mzuri. Matokeo ilikuwa mbaya kabisa.
Kwa nini?
Kwa sababu ya hii chumvi tunavyoongea juu yake.
Oh, chumvi. Oh, ndio inapoteza ladha ya nini?
Hiyo ndio ilifanya sasa tukue na mkutano tuone jinsi tunaweza tukapunguza chumvi kwenye udongo wetu.
Na kama unataka kupunguza chumvi, unatumia mbinu gani?
Lazima utumie kitu ambaye inaitwa biochar.
Biochar.
Hebu Mama Frank lete hiyo. Umeona hii?
Hebu niangalie. Oh, hii ndio biochar.
Hiyo ndio biochar.
Hii ndio baya.
Nilikuwa nasikia tu biochar. Biochar. Mara lab lab. Lab lab. Oh, sasa nimegundua siri ya kupunguza chumvi kwenye udongo. Asante.
Sasa Mama Angela, hii ndio ya kupunguza chumvi kwenye udongo, na hii biochar hii pia ilituletewa na mradi.
Mradi? Mradi ametuletea hiyo nini?
Mradi ndio ilituletea hii, lakini ilikuwa na sababu.
Sababu?
Sababu ambaye mradi ilifanya mradi ituletee hii, iko na kazi ya kuboresha shamba.
kama
Ya pili ni chakula cha binadamu na hata mifugo.
Ni chakula. Unaweza chuna kama mboga.
Ni tamu.
Matawi yake tunaweza chuna.
Mama Angela.
Si wakulima si mmeonja?
Nitaonja kama ni tamu.
Tena kazi yake ya tatu. Hii ndio huzuia ile magugu ambayo inaitwa kidua.
Oh. Sasa.
Sasa tukizuia hiyo magugu na tumeboresha shamba, tutakuwa vyema kwa shamba zetu. Hata tukipanda
Na hiyo matawi yake ukipea ng'ombe inaongeza maziwa ama?
Wakulima ni aje? Si inaongeza?
Maziwa.
Inaongeza maziwa.
Asanteni. Sasa mimi kama mkulima nitatumia biochar, lab lab na compost manye
Manyiwa.
Tutakupea jinsi umejiunga nasi, lakini sisi tulifanya kazi ngumu kupata hii. Kwanza mradi ilitupea, baadaye tukapanda na tukaongeza. Sasa hatupeani bure, mpaka tupeane kwa pesa.
Mama Angela,
Pesa kama
lete pesa 400.
400.
Eh.
Niko na 300.
300 ni kidogo, Mama Angela.
Usini wacha kuwa mwenzako bwana.
Hii ni
Leta 400 Mama Angela.
Ongeza 100.
Hapana, niko nayo 300.
Si tuwache tu hata akileta hiyo 300 tumsaidie kwa ajili amekuwa mmoja wetu, si ndio?
Haya, Mama Angela, haya.
Eh.
Atazidi kufanya nasi, si ndio?
Eh, asanteni, asanteni.
Na leo hii Na hata ingawa tunamkaribisha, tunataka tuende kwa shamba kidogo ili yeye pia ajue jinsi tunavyotumia hii biochar na hata lab lab. Si ndio?
Eh.
Si ndio wakulima mmekubali tuende kwa shamba?
Ndio.
Nyinyi wakulima mtakubali kwenda kwa Mama Angela mpimie shamba yake? Tulipima ikikuwa 5 kurudi chini, jua tu hiyo shamba lako imezoeka.
Oh.
Na kama ni 5 kurudi kuenda juu, shamba lako bado ni afadhali. Hata ukipanda mimea itakuwa sawa.
Bitu.
Sasa hii ndio ploti ya 5 by 5. Hii biochar kwa ploti ya 5 by 5 tunatumia wilbaro 3.
Wilbaro 3?
Tunapiga faro kwa laini, lakini unajua tunaweka kamba. Alafu tunapiga, tunatumia ile fimbo ya gorogoro. Kwa laini moja tunaweka gorogoro 3. Tunaweka mahindi kwanza, alafu tunafunika. Na hii bio, hii nini? Hii lab lab. Pia tunapiga mtaro ikisaa kuwa. Unaona saa hii tumepanda tayari. Tunangoja ikue. Ikisaa kuwa tunang'oa. Tukisaa ng'oa tunakata kwa vipande vipande, na tukisaa kata kata tunapiga mtaro, tunapanga kwa laini, alafu tunafunika, ndio tunaweka mahindi juu yake. Ama sivyo wakulima?
Ndio.
Tunataka aone. Tumetoka shambani, naona mmechoka sana.
Mkutano mwingine tutaenda siku gani?
Bwana Ruat, Ijumaa.
Ijumaa.
Silo mmeonaje?
Sasa tumeingia.
Wakulima mmeonaje?
Sasa tumeingia.
Wakulima mmeonaje?
Sasa tumeingia.
Hata jembe tuko na.